Rafiki yangu, unajua sina ndugu mwingine zaidi ya kwako. Lazima nikwambie hiki ambacho ninachokifikiria. Mimi siwezi kukaa na hii mimba nikaendelea kulea mimba ambayo hakuna mtu yoyote ambaye ameikubali. Siko tayari kuweza kupata mtoto kwa sababu mtu ambaye nilitarajia kupata naye mtoto na niweze kuishi naye kwa sasa amenikataa na ameamua kuwa na familia yake. Sioni ni kwa nini mimi niliamua kujitolea na nikaamua kujinyima maisha yangu kwa ajili ili niweze kumfurahisha huyu mtu ambaye amekataa mimi kunifurahisha. Siwezi kabisa. Na nimekaa nikaliwaza hili, nikaona tu niende nikatoe huu ujauzito kwa sababu mimi sitaki kulea ujauzito peke yangu. Nilitamani niwe na mume wangu, lakini imeshindikana.
Hivi Britney, wewe huwa unafikiria? Huyo mtoto ni nani ambaye alikwambia ukambebe? Huyo mtoto ulienda kubeba mwenyewe na ulikubali kumbeba huyo mtoto. Maana yake ni kwamba ulijua kabisa kuna tatizo kama hilo litatokea. Wewe uliendaje kubeba, kujipandikizia mimba wakati ulijua kabisa huna mtu wa kulea huyo mimba? Kwa nini unakuwa unacheza na Mwenyezi Mungu? Eh? Yaani wewe umeenda kupandikiza, umetumia pesa, ukaenda kupandikiza. And then unakuja hapa unaniambia kwamba unataka kutoa. Unataka mimi na wewe tushiriki katika dhambi moja. Sikiliza nikwambie Britney. Hiyo michezo unayoicheza, mimi kila wakati kama rafiki yako huwa nakwambia huwa siipendi. Na huwa nakwambia kabisa, huwa unaangalia ni kitu gani ambacho unataka katika maisha yako. Hujui kujua kwamba sasa hivi nataka hiki, sasa hivi sitaki hiki. Yaani wewe unafanya tu vitu vyako kienyeji, halafu baadaye unakuja kunishirikisha katika dhambi zako.
Kwa nini kila wakati wewe unakuwa hivyo? Mimi nimekuja nikwambie tu rafiki yangu kwa sababu yani sioni jinsi ambavyo nitakavyolea hii mimba. Na wewe ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu. Tumekuwa mimi na wewe kwa muda mrefu katika urafiki. Sasa nitawezaje kulea hii mimba nikaja nikazaa mtoto ambaye sitoweza kumlea wala sitokuwa na muda wowote wa kuweza kumlea? Precious, nataka uelewe kwamba sio kwamba mimi nilienda hivi ili niweze kulea huyu mtoto peke yangu. Nilikuwa na ndoto na nilikuwa na jaribu. Nilimpenda mwanaume na nilikuwa natamani awe wa kwangu peke yangu, lakini ni jambo ambalo limeshindikana. Naona tu nilienda kupoteza muda wangu na pesa zangu, na naona sasa siwezi kujifunga kwa ajili ya hili ambalo litakwenda kutokea mbeleni. Ni bora niweze kulimaliza sasa hivi.
Hivi Britney, wewe huwa unafikiria vizuri kweli? Eh? Tayari umeshafanya makosa na umeamua kufanya hayo makosa, na bado tena vitu ambavyo unavyoviwaza mimi hata sielewi ni vitu gani. Katika kichwa chako kinafikiria sawa sawa. Unajua ni mimi kama rafiki yako unanifanya nianze kuwaza kwamba wewe hufikirii sawa sawa. Umekwenda umebeba mimba, umefanya process nzima mpaka umebebeshwa hiyo mimba. Ulijua kwamba Marco ni mume wa mtu na ulijua na mke wake, ukaenda ukajidai kwamba mimba ni ya kwake, na ukatoka hapa ukasafiri, wakati mimi nilikwambia usiende. Hiyo mimba nilijua dhahiri kwamba sio ya Marco. Kila wakati unapokuja wewe ni kunibebesha mimi matatizo. Umeshayavulia maji nguo, ni sharti uyaoge. Lea huyo mtoto, yawezekana kaja kukusaidia. Usije ukapoteza kila kitu, kwa sababu wewe huwa unaenda pupa na tamani mbaya. Wacha kutamani rafiki yangu vitu visivyokuwa vya kwako.
Yaani wewe mwanamke unamwacha mume wako amekaa anakula, yaani anakula mwenyewe kama paka, alafu unakimbilia unakuja kujificha ndani. Unajua jukumu la mke wewe ni kumwacha mume wako akiwa anakula, hata hakuna kitu chochote ambacho kinachomfanya aweze kula vizuri na chakula kiweze kuingia tumboni. Unafikiri mimi nilikuoa nikasema ni pambo nimelileta huku nyumbani lije likae lianze kutembea tembea vile linavyotaka? Eti wewe unajua wewe sasa hivi sio mtoto mdogo, ni mke wa mtu. Unatakiwa mume wako anapokuja kazini, kwanza unampokea, unampokea vile vitu alivyokuja navyo, unamuuliza mume wako kama amekula ama hajala, unamwandalia maji ya kuoga ikiwa inatakiwa umwandalie maji ya kuoga ya uvuguvugu. Mume aoge na maji ya baridi. Unanisikia vizuri we mwanamke? Sio kazi kutembea kama kiperekule. Wakati wowote unatembea utasema vile ni kiberengo sasa kinataka kupita. Una akili timamu wewe? Nikikupiga utasema kwamba nimekuonea. Eti Catherine.
Nisamehe mume wangu, sikujua hilo. Nitajitahidi kufanya kama unavyotaka na ninaendelea kujifunza.
Nilikuwa sijui kama natakiwa nifanye hivyo. Nitafanya kama unavyotaka. Lakini pia ulishasema kwamba hutaki kukaa na mtu. Unataka unapokuja ukae peke yako. Na ndio maana ulipokuja nilikupokea na kisha nikakuacha ukae peke yako kwa sababu unasema muda mwingi huwa unatumia kutafakari. Mume wangu, sitaki kukuuzi na wala sitaki kupigwa. Alafu pia nilikuwa nauliza, mwanao alisema kwamba anataka aende akasome tuition kama wenzake. Sasa sijui tayari ameshakuambia, kwa sababu aliniomba nikwambie iwapo atakuwa amelala kabla ya wewe kufika.
Alikuomba wewe ukasome tuition, ulikuwa una pesa ya kumlipia, mwambie basi ukamlipie hiyo pesa. Sina pesa ya kumlipia tuition, na kama anafundishwa huko shule hawezi kushika kile anachofundishwa. Unafikiria hata akienda huko tuition ni nini ambacho atakachokishika zaidi tu ya kuchezea pesa za mzazi? Nikwambie Catherine, mambo ya huyo mwanangu na mambo ya kwako ni vitu viwili tofauti. Sidhani kama unanielewa. Eric ni mtoto wangu, mimi ni kama baba, najua ni kitu gani ninachopaswa kufanya kwa mtoto wangu, na wewe ninachokueleza unaelewa kitu ninachokwambia mimi kama mume wako, ama umekaa hapa mwanao, yaani unanifundisha mimi majukumu wakati kazi zako mwenyewe huwezi kuzifanya vizuri. Mume wako anakuja, ni kazi ya kujitunisha na kujivimbisha tu, unashindwa kukaa na kutabasamu. Yaani mimi nimetoka huko nje kutafuta pesa ya kula, halafu nakuta watu wamenuna. Unanuna kitu gani? Unanuna kwa majukumu ambayo nimekupatia ya umke. Unatakiwa ushangilie wewe, nimekuheshimisha kukuweka humu.
Hapana, mimi sina pesa. Aliniambia tu iwapo atalala mapema kabla hujafika. Tafadhali, naomba unisamehe kama na hilo pia nimekosea. Lakini pia nilikuwa na kuomba uwe unaniandikia hivyo vitu vyote ambavyo unaniambia, kwa sababu naona ni vingi na wakati mwingine vingine vinakuwa nasahau. Najua una masharti mengi kwa sababu hapa ni nyumbani kwako, lakini ni vyema nikavikumbuka vyote ili nisikukwaze, na mimi huwa sipendi kukukwaza mume wangu. Na pia nilitaka kukuambia yale mafuta ya kupikia yamekwisha. Kwa hiyo ukipata nafasi naomba utuletee. Kesho kutakuwa hakuna mafuta ya kuweza kupika.
Hiyo ndo kazi pekee unayojua, ni kula, ni kutafuna tu. Mafuta mlikuwa mnakunywa hayo mafuta. Mafuta yote mengi yale yameenda wapi? Unataka kusema kwa haka kachakula kadogo unachopika ndo ambacho tumetumia mafuta yote? Eti Catherine, kama una jini la kunywa mafuta niambie liache, kwa sababu mafuta ninayoeleta ni lita 5, nataka yafike miezi 5. Miezi mitano mitano ni kidogo kidogo yanatakiwa mafuta. Hatuli mafuta sisi, tunakula chakula chenye mafuta kidogo. Sikinde, karibu. Kikao kimefika? Mbona kimefika mapema sana?
Hapana bosi, kikao bado hakijafika, lakini kuna mambo ambayo ningependa kufahamu. Yawezekana mimi nimeachwa gizani, niko napambana na kitu ambacho mimi mwenyewe sikielewi napambania kitu gani. Bosi, unafahamu nilimwajiri Wema na nilimwajiri kwa kufuata protokoli zote na vigezo na masharti. Nilimpatia majukumu yake ya kazi ambayo anatakiwa afanye, lakini huku tunakoendelea naona amepunguza morali ya kazi na hakuna chochote ambacho anakifanya. Wewe mwenyewe ukipitia ile ripoti, nadhani imepita kwako na umeweza kuweka saini eh? Kweli bosi wangu, umewezaje kuweka saini wakati nilitakiwa niipitie mimi, alafu then ndo wewe uje uweke saini sahihi yako? Bosi wangu, kitu kimoja nisichoelewa, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Hatuwezi kuwatoa kina Teresa wakati mchezo ule ule bado unaendelea. Ni nini?
Hapana, mimi nilisaini baada ya kuniambia kwamba wewe ndo ambaye ulituma kwamba mimi nisaini, na nilidhani kwamba tayari umeshaipitia, na ndio maana nikaweka sahihi yangu. Sikinde, sitaki kukuingilia katika majukumu yako ya kazi. Nataka ufanye kazi kama ambavyo tulivyokubaliana, na ninafurahishwa sana na ufanyaji wako wa kazi. Sasa unaponieleza haya mengine, mimi napata wasiwasi kidogo.
Ina maana huyu Wema yeye aliwezaje kuja kuniambia mimi ni saini? Ha? Hapa kuna tatizo. Sikinde, unajua kabisa mimi siwezi kukuingilia katika kazi yako kwa sababu wewe umekuwa ni muhimili mkubwa katika hii kampuni na unalitambua hilo. Tafadhali, inabidi huyu binti tukae naye kikao mara moja, kwa sababu sitaki tena tatizo kama lililotokea liweze kunipata.
Bosi, sitaki kukukatisha tamaa wala sitaki kukuambia kitu ambacho kitaweza kukukasirisha. Ninachotaka kusema, binti, unapoingia katika mahusiano na hawa watu, unapowaruhusu kwamba waingie katika maisha yako, ndipo ambapo unapokuwa unaharibu kazi yako. Bosi, kuna mtu kweli anaweza kuniheshimu mimi wakati anajua kabisa anatembea na mwenye kampuni eh? Mimi nadhani hata mimi nitafika mahali nitachoka, kwa sababu ninajitahidi kwa kadri niwezavyo kuibeba hii kampuni na ninajitahidi mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa kama wewe bosi mwenyewe ni tatizo, unategemea mimi nitafanyaje? Hapana, mimi siwezi kwenda hivyo bosi, na sitaki kupelekwa hivyo. Nataka nisimamie katika majukumu yangu ambayo nayafahamu, na nadhani unanielewa kwa hilo. Kama inashindikana, sio lazima mimi niwe hapa katika kampuni yako. Hapana, unaweza ukawaajiri
Hapana Sikinde, tusifike huko. Unajua ni kiasi gani ambacho mimi nakuhitaji katika kampuni hii? Nakuhitaji sana, kwa sababu bila ya wewe, narudia tena, bila ya wewe, nadhani hii kampuni ya Bobu isingekuwa hapa ilipo. Nadhani haya yanayotokea naweza nikakubali ni makosa yangu mimi, lakini nitajitahidi kuyarekebisha. Nitajaribu kupanga maisha yangu binafsi na maisha ya kampuni yaweze kutofautiana. Nasema tena, huyu Wema nitajaribu kukaa naye na kumweleza kitu ambacho anachokifanya sio sahihi, na wewe unaweza kumchukulia hatua yoyote iwapo atakapokuvunjia heshima na kupa mamlaka hayo, lakini tusifikie huko mahali pa kuacha kazi. Na kuhitaji sana, wewe ni kiungo muhimu katika hii kampuni ha? Tafadhali, nitajitahidi kujirekebisha. Narejea tena, nadhani tumeelewana Sikinde, eh?
Sawa, nimekuelewa. Na pindi nitakapochukua sheria kulingana na vigezo na masharti, tafadhali naomba usije ukanipinga, kwa sababu mimi umenikabidhi kampuni yako. Niache nifanye kazi kwa weledi namna ambavyo inavyotakiwa kufanya. Tusipindishe mambo, tusimpe huyu sheria hii, yule mwingine tukampatia sheria nyingine, tutakuwa tunaharibu. Wote ni lazima waende sawa kwa makosa ambayo wameyatenda.
Kaka yangu, samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini pia siwezi kukaa kimya. Lazima niweze kulizungumzia hili. Unaona huyu mwanamke ambaye uko naye ni sahihi katika maisha yako? Kwa sababu mimi najua hawa wanawake wadogo, kitu ambacho huwaga wanaangalia ni pesa tu, na wakishazimaliza pesa zako hawatohangaika na wewe, watakuacha ukiwa unaumia moyo, ukiwa unateseka na hakutokuwa na mtu wa kukusaidia. Kaka yangu, kwa nini usitafute mwanamke ambaye unaendana naye, mwanamke atakayekuwa ni sababu ya wewe kuwa na furaha katika maisha yako, ataijali familia yako vile inavyotakiwa. Mimi najionea tu hayo kwa sababu nimekaa mimi ni mwanamke pia mdogo, naelewa malengo yangu na ya kwako ni vitu viwili tofauti. Vitu unavyowaza wewe na vitu anavyowaza yeye ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikasema hayo kaka yangu.
Unajua Dora, kitu nisichokielewa ni kwa nini unakaa katika kusimamia maisha yangu zaidi kuliko wewe. Nikuulize, wakati unaingia kwa mwanaume huyu na kutoka unarukia kwa mwanaume yule, nilishawahi kukuuliza ni kwa nini mdogo wangu unafanya hivyo? Sijawahi hata mara moja. Umemwona ni mwanamke mdogo, ndiyo ambaye niliyempenda katika maisha yangu na ndiyo ambaye niliyeona kwangu mimi ni sahihi kwa sababu ananipa furaha. Unafikiri kinachotakiwa ni watu ambao mnaoendana umri, msiopatiana furaha? Kinachotakiwa ni furaha na upendo wa kweli, na huyu mwanamke ambaye niko naye ndiyo furaha yangu mimi, ndiyo maisha yangu mimi Daudi, na ndiyo anayenifanya mimi niweze kupambana. Unaweza ukamwona ni mwanamke mdogo, yawezekana ni kwa umri ama umbo lake, lakini nikwambie ni mwanamke ambaye ana akili katika kichwa chake. Na nadhani utakuwa umejiuliza maswali mengi. Hata mimi nilijua hivyo mwanzoni, lakini sio mwanamke unayefikiria wewe kwamba anaweza.
Kaka yangu, ninachojua ni kwamba sisi wasichana wadogo tunaweza kweli tukaigiza kwa muda mrefu. Angalia sije kukukuta. Kaka yangu, unajua huko kwa hao wanaume ambao mimi nilikuwa nao walikuwa wanipi furaha, na nilikuwa sioni sababu ya mimi kukaa na hao wanaume. Nikwambie tu kaka yangu, sio kwamba nakupinga, lakini sipendi uumie, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni damu yangu. Kaka, kama umekubaliana na haya mapenzi ya huyu binti, mimi sina cha kupinga. Mimi ni nani nipinge? Siwezi kupinga hilo, na hilo haliwezi kutukosanisha mimi na wewe. Nilichokuwa najaribu kukwambia ni kuweza kukufungua macho uweze kuona kabla haujaumizwa na kuachwa ukiwa unateseka, kama jinsi ambavyo mapenzi yanavyonifanyaga mimi. Kaka yangu, nadhani utakuwa umenielewa kwa hilo.
Nadhani mambo ya mapenzi ya kwangu mimi niachie mimi. Hayo ni mambo yangu binafsi na yananihusu mimi. Wewe dadangu, nadhani una vitu vingi sana vya kuweza kuviweka katika kichwa chako na kuweza kuvijali. Haya mambo mengine ni ya kwangu mimi na maisha yangu mimi. Kiukweli sikatai, yaweza ikatokea chochote kile. Sisi sio Mungu useme kwamba tunaelewa ni nini kitakachotokea mbeleni, lakini nikwambie tu Daudi, kwa chochote kile bado ninayo furaha kuweza kukutana na binti huyu, kwa sababu mimi nilikuwa na mke na huyo mke hakuwa sahihi katika maisha yangu. Tulikuwa tukigombana kila wakati, haniheshimu na anafanya vitu vyake vile anavyojisikia, na aliweza kuniacha na kwenda kuzaa na rafiki yangu. Unajua ni uchungu gani huo, mke wako kukusaliti na kwenda kuzaa na rafiki yako? Niliapa sitokuwa na mwanamke, lakini nilivyompata huyu binti amebadilika.